Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rab irhamna fa innaka bina rahimun wala tu'adhibna fa anta alaina qadir waltif bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allahumma uhshurna fi zamrati nabiyyina wa tahta liwa'i habibina sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma isqina biyadihi sharif shurbatan hani'atan wala nadhmau ba'daha abadan. Allahumma awridna hawdahu wala tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Allahumma arzuqna al-halala walau kana qalilan wa barik lana fihi وباعد بيننا وبين الحرام مهما كان كثيرا كما بعدت المشرق والمغرب. يا رب يا رب جمعنا هذا جمع مرحوما ولا تفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما ولا تجل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله ألقي بها ربي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إنه الأمي الذي علم المتعلمين، إنه الفقير الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، إنه اليتيم الذي قاد سفينة العالم الحائرة في خضم المحيط إلى شاطئ الله رب العالمين. Amma ba'd, ndugu Waislamu watukufu, wafuasi wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema khaira kipenzi cha umma huu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyoelezwa, tutakuwa na muhadhara ndani ya msikiti huu adhim katika mlolongo wa kuazimisha mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhadhara ambao tutakuwa nao utakuwa na anwani inasomeka umuhimu wa kutunza mazingira, umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu ni dini ambayo iliyokamilika. Uislamu ni dini ambayo haijaacha jambo lolote ndani ya dunia hii. Ma faratna fil kitabi min shay. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba hatujaacha jambo lolote ndani ya Qur'an. Kwa maana hata mazingira ambayo tunaishi, vyovyote tunavyoishi, basi tuelewe Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wameelezea. Na jambo hili la kutunza mazingira ambayo tunayoishi, bila shaka Uislamu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama umeelezea. Sio hivyo tu, ndio maana umuhimu wa mazingira au usafi, utaona wanazuoni wengi wa kisheria Wanapokuwa wanatunga vitabu vyao mbalimbali, huwa wana mlango ambao wanaanza nao ni kitabu tahara. Asilimia kubwa ya vitabu au waandishi wa vitabu vya kisheria mara nyingi huwa wanaanza na mlango huu unazungumzia tahara, ambao maana yake ni usafi. Kwa maana jarat aadatu almuallifin fi alfiqh an yaftahu muallafatihim bilhadisi an at-tahara. Wamefungua waandishi wa vitabu mbalimbali vya kisheria wanazungumzia tahara ambao ndio mazingira yenyewe, kwa sababu tunapozungumzia usafi ndiyo mazingira, yani kwa maana kutengeneza au kuandaa mazingira ima ya ibada ya aina yoyote. Na wakasema kwamba tahara kuna hisiyan au maanawiyan, usafi wa kiinje au hata kwa hisi au kwa kinachoonekana au hata kisioonekana, kwa maana kimwili au kimoyo. Ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani alipokuwa anamuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo aya za mwanzo mwanzo kabisa kushuka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika aya za mwanzo ambazo za mwanzo mwanzo kabisa ni aya zilizomo ndani ya surat Al-Mudaththir, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Ewe mwenye kujifunika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipotoka, alipoenda, aliporudi katika kule alipokutana huo mara ya kwanza na Jibril alayhi salatu wasalam, akawa anarudi kwa mkewe Khadija, mama Khadija, akawa anaogopa, anajifunika. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ayyuhal mudaththir, ewe mwenye kujifunika manguo, kum faanzir, simama na waonye watu, wakataze watu mambo mbalimbali, wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Alafu akasema wa thiyabaka fatahir, na nguo zako zisafishe, na nguo zako zitoharishe, mazingira yako ya nguo yaandae vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ay wa thiyabaka fatahirha minan najasat, na nguo zako zisafishe ziepukana na uchafu. Kwa maana kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtengeneza Mtume sallallahu alayhi wasallama jinsi ya kuandaa mazingira ili ibada yoyote iende vizuri. Pia inatakikana mazingira katika sehemu mbalimbali, ima ni nyumbani au katika msikiti, yanatakikana yao yametunzwa vizuri, yako vizuri. Akamwambia na nguo zako zisafishe, kwa sababu anapokuwa mtu ni msafi, ametunza mazingira yake vizuri, hata zile ibada ambazo anazifanya zitakuwa sahihi kabisa. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Baqara 222, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu na anawaelezea watu ambao wenye kuhifadhi mazingira, wenye kujitakasa, wenye kusafisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda waja ambao wanatubia baada ya kufanya makosa, wakajua kwamba wamefanya makosa mbalimbali, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala watu hao wakijua makosa hayo wakarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kutubia. Alafu akasema wa yuhibbul mutatahirin, na anapenda wale ambao wenye kujisafisha, wale ambao wenye kutunza mazingira. Ndugu yangu Muislamu, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye yeye ndiyo mwalimu wetu anasema at-tuhuru shatrul iman, usafi Mazingira, kutunza mazingira ni nusu ya imani. Kutunza mazingira ni nusu ya imani. Sio hivyo tu. Sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi ambayo amepokea Sahal anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala li jamaati min ashabihi inda safarihim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwaambia baadhi ya maswahaba zake wakati wakiwa wanasafiri wanaelekea katika mji fulani, akawaambia innakum qadimuna ala ikhwanikum, hakika nyinyi mnaenda mnafika mnawafikia watu wa ndugu zenu mnapoelekea huko. Mkifika huko fa aslihu rihalakum, fa aslihu rihalakum, tengenezeni safisheni sehemu zenu. Alafu akasemaje? Wa aslihu libasakum, na safisheni nguo zenu, tengenezeni mazingira, tunzeni mazingira ya nguo zenu ziwe safi. Kwa sababu gani? Hatta takunu kaannakum shamatun fi nnas, mpaka muwe nyinyi kwa wale watu ambao mnakwenda kwao ni kama vile alama, mtakuwa mko tofauti nao. Hatta takunu kaannahum shamatun fi nnas, mpaka muwe nyinyi kwa watu kama ni alama, na hali mlivyokuwa nyinyi mazingira yenu ni masafi, nguo zenu ni safi. Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni katika hali kama hiyo, na watu ambao mnaenda kwao watakupendeni kutokana na mazingira yenu hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia kwamba mpaka mme takuwa kwenu ni alama. Ndugu yangu Muislamu, tunapozungumzia kuhifadhi mazingira au kutunza mazingira, usafi na mazingira ni vitu pacha. Unapozungumzia mazingira, bila shaka lazima uzungumzie usafi. Na tunazungumzia mazingira, tunakusanya mambo mengi ndani ya nyumba tunapoishi, katika chumba tunachoishi, katika misikiti ambayo tunaswali. Kwa maana ni kuhakikisha kwamba hatuchafui mazingira, na huo ndio Uislamu ambao ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametahadharisha sana watu kuharibu mazingira, akaelezea hata watu wasikojolee au wasitupe vinyesi katika sehemu ambayo ni chanzo cha maji, au wasikojoe sehemu ambayo kwenye mto au kwenye maji yaliyokaa. Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika vitabu vya kisheria kuna milango maalumu kabisa inazungumzia habari hiyo. Jabir katika maswahaba wa Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an yabula fil ma'i rakid. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza watu kukojoa katika maji ambayo yaliyotulia. Na hii inaonyesha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama namna alivyokuwa anaelekeza jamii ya Kiislamu kutunza mazingira. Wanapokuwa wakiwa wamekojoa katika maji ambayo yaliyotulia, bila shaka yataambukiza au yataeneza uchafu mbalimbali, na itakuwa ni sababu ya kupata maradhi ya kuambukiza. Sio hivyo tu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia anatufunza katika hadithi ambayo amepokea sahaba al-Jalil Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu, anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yabluwanna ahadukum fil ma'i dak rakid ad-daim thumma yaqtasilu min, asikojoa mmoja wenu katika maji yaliyotulia kisha akaoga mle. Kuna maji yaliyotulia mtu akaenda kukojolea mle afu akaoga. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakataza, anaonyesha kwamba mtu huyu amechafua maji, amechafua mazingira, hakutunza mazingira. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna ikiwa hivyo basi, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza watu kukojolea mazingira, kukojolea maji ambayo ni kuhifadhi mazingira, kwa maana haifai pia mtu idha bala thumma sabbahu fil ma, akakojolea labda kwenye chupa alafu akayamwaga kwenye mto au kwenye sehemu ya chanzo cha maji. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anatufunza na anatuelekeza namna gani tunatakiwa tutunze mazingira, sio kukojolea maji tu.
Sio kukojolea mito tu, akatuelezea pia hata kujisaidia sehemu ambayo watu wanapita, hawala kujisaidia sehemu ambayo kwenye kivuli ambacho watu wanakaa sehemu hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia amekataza. Yote haya ni yanaonyesha namna gani Uislamu unavyohimiza umuhimu wa kutunza mazingira. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo amepokea Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema ittaqu la'nain, ogopeni vilaanio viwili. Qalu wama la'nani ya Rasul Allah, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakamuuliza, vitu gani viliolaaniwa wewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo tunatakiwa tuviogope? Mtume sallallahu alayhi wasallam, au ni watu gani ambao wamelaaniwa ambavyo tunatakiwa tuviogope? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, ni yule mtu ambaye anajisaidia katika njiani, sehemu ambayo watu wanapita ndiyo anajisaidia mle, kwa sababu mtu huyu anaharibu mazingira, hatunzi mazingira. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakataza, akasema ni mtu ambaye anajisaidia sehemu ambayo njiani, alafu akasema au fi dhillihim, au katika sehemu ambayo penye kivuli watu wanapumzika pale, mtu akaenda kuacha mzigo wake pale akajisaidia, au kwenye mti wa matunda mtu akaenda kujisaidia. Mtu huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amekataza, kwa sababu mtu huyu anavunja anaharibu mazingira, na Uislamu ni dini ambayo imekuja kwa ajili ya kutengeneza mazingira na kuandaa mazingira. Sio hivyo ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam pia anasema katika hadithi ambayo imepokea Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam pia anasema ogopeni, ittaqu mala'in thalatha, ogopeni viliolaaniwa vitatu au watu walaaniwa aina tatu. Anasema albazar fil mawarid, ni kujisaidia katika vyanzo vya maji, sehemu ambayo ndio chimbuko la maji kwenye mto pale, mtu akaenda kujisaidia. Bila shaka mambo haya yapo sana katika jamii ambayo tunaishi, katika majumba ambayo tunaishi, mazingira ambayo inawezekana watu tunachafua sana vyanzo vya maji au tunachafua sana mazingira, hatutunzi mazingira. Kama hivi mvua zinazotarajiwa kunyesha, kuna watu wengine inapokuwa inanyesha mvua, vile vyoo vyao ndio wanafungulia, kinyesi kinatapakaa. Uislamu umekataza jambo hili kwa sababu huu ni uchafuzi wa mazingira, na Uislamu umekuja kwa ajili ya kutakasa na kusafisha jamii. Atuhuru shatru al-iman, usafi, kutunza mazingira ni nusu ya imani. Sasa ikiwa wewe kama Muislamu mvua imenyesha ndio unaenda kufungulia choo chako ili kinyesi kitiririka kielekea sehemu mbalimbali, huu ni uchafuzi wa mazingira ambao Uislamu umekataza. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wamelaaniwa yule mtu ambaye anachafua chanzo cha maji, alafu akasema na sehemu ambayo wanaopita watu au katika njia au katika vivuli vya watu. Ndugu yangu Muislamu, huu ni Uislamu ambao ndio unatuelekeza namna ya kutunza mazingira. Sio hivyo tu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametelekeza namna ya kutunza mazingira. Hata mtakiwa tunapotoka chooni tunawe, tukitoka chooni tunao. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio magharibi. Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Anas bin Maliki radhiyallahu anhu, sahaba aljalil, sahaba ambaye aliishi katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama takriban miaka 10, anamsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Anas, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anajisaidia, akimaliza kujisaidia, fa ataituhu bilma, nampelekea mimi maji, fayaktasilu bih, anaosha mikono au anajisafisha. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukizungumzia kwa jamii ya leo, watu utaonekana labda ni magharibi. Ukitoka labda unaosha mikono Ni watu wa afya. La, kumbe Uislamu umeelezea hayo ndio mazingira yenyewe, kwamba ukitoka chooni hakikisha unanawa mikono. Ndivyo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia Anas Ibn Maliki anasema iliposhuka aya hii iliyopo katika surat Tauba inayosema fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin, kwamba kuna watu watukufu kabisa ambao wanapenda kujisafisha na Mwenyezi Mungu anapenda wale wenye kujisafisha, na wenye kutunza mazingira. Asema Anas, iliposhuka aya hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia maswahaba, ya maashara al-ansari, enyi watu wa Madina, inna Allaha athna alaykum fi tuhur, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusifuni nyinyi kwa usafi. Fama tuhurukum, ni upi usafi wenu? Qalu, masahaba wale wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume anawaambia kwamba nyinyi watu wa Madina, ya maashara al-ansar, enyi kongamano la watu wa Madina nyinyi, inna Allaha athna alaykum, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusifuni nyinyi fi tuhur, katika usafi. Fama tuhurukum, ni upi usafi wenu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawauliza maswahaba wale, qalu, wakasema natawadhau lis-sala, katika usafi wetu sisi tunatawadha tunapotaka kuelekea kwenye kuswali. Fanaktasul min aljanaba, na tunaoga tukipatwa na janaba tunaoga. Wanastanji bilma, na tunastanji tukitoka chooni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema fahuwa dhaka fa alaykum, jambo hilo jilazimisheni nalo. Fa alaykum, jilazimisheni na jambo hilo. Ni kuonyesha namna gani Uislamu unaelekeza Muislamu anapotoka hata toilet, chooni, ajisafishe ili ni kutunza mazingira. Ndugu yangu Muislamu, sio hivyo tu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambaye amekuja kwa ajili ya dunia kwa watu wote na kuelekeza, anatufahamisha pia katika hadithi ambayo amepokea Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema Abi Huraira, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ata al-khala ataituhu bima'in fi tawrin fastanja. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoenda toilet, akienda chooni, nampelekea maji, namuendea na maji, nampelekea maji katika chombo, kisha anastanji. Ni kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuelekeza ya usafi hata tukiwa kutunza mazingira hata tukiwa tumetoka chooni. Ndugu yangu Muislamu, sio hivyo tu, tunatakiwa tukitoka hata chooni tunawe, na kama ikiwezekana tutumie sabuni. Katika hadithi ambayo amepokea Abi Huraira, katika riwaya nyingine anasema akiwa anamuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa anatoka chooni, anasema thumma yamsah yadahu ala al-ard, kisha anapangusa mkono wake ardhini. Thumma ataituhu bina'in akhar fatawadda, kisha namletea chombo kingine na anatawaza. Na wanazuoni wakasema hii ni dalili kwamba inafaa kwamba kusugua mikono unapotoka chooni au kutumia sabuni kwa sababu kwa ajili ya kuondosha harufu mbaya. Yote haya yanaonyesha namna gani Uislamu unatuhimiza kutunza mazingira, yani popote ulipokuwa. Ndugu yangu Muislamu, wanazuoni wakasema yuhram qada alhaja fil ma'i rakid au aljari lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama naha dhalik, ni haramu kujisaidia katika maji yaliyotulia au katika njiani au katika kivuli, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Fa hiya himayatu li sihhati al-insan, na hii ni kwa ajili ya kuhifadhi ile afya ya mwanadamu min al-amrad, kutokana na maradhi mbalimbali na maradhi ambayo ya milipuko kama kipindupindu na mengine. Ni kuonyesha namna gani Uislamu ni dini ambayo inatuelekeza kutunza mazingira. Ndugu yangu Muislamu, tunapozungumzia kutunza mazingira, Au kuhifadhi mazingira. Yanatakikana pia hata vyakula ambavyo tunavyokula tuhakikishe kwamba hata kama ni kinywaji au maji, tuhakikishe vyakula vile vinafunikwa. Au ni chombo kama ni glasi maji unafunika, si unaacha wazi, ndoo inalala, maji ya kunywa unaacha wazi, au birika sijui au jagi liko maji, maji yanatumika kwa kunywa. Sio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtakiwa tufunike, ni moja katika njia za kuhifadhi mazingira. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo imepokea Jabir, anasema Jabir, amarana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an nukia asqiyana wa nughatti aniyatana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha sisi kufunika vyombo ambavyo tunatumia kunywea maji au vyombo vya kula. Ametufundisha sisi tufunike. Angalia ndugu yangu Muislamu, unaona mtu anaonekana kama ni jambo la ajabu. Inawezekana kuna mwingine ndio mara ya kwanza kusikia kwamba Uislamu unaelekeza kufunika vyombo vya ambavyo tunatumia kunywea maji au kulia chakula. Kwa maana ni moja katika njia pia ya kuhifadhi mazingira. Usiache, kwa sababu inawezekana wakaingia wadudu ndani ya maji ambayo unatumia kunywa, au wadudu wakaingia katika chakula ambacho unachokitumia. Pia Mama Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza na anatuelekeza, anasema kuntu adha li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam thalathat aniyah min al-layli muhammaratan, nilikuwa namwekea Mtume sallallahu alayhi wasallama vyombo vya aina tatu usiku vikiwa vimefunikwa. Yani Mama Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuelezea kwamba alikuwa akifunika vyombo vya aina tatu kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema inaan lituhurihi, kile chombo ambacho anachotumia ama maji ambayo anatumia kwa ajili ya kujisafishia, kujitoharishia, na kifunika maji yale yanayofunika. Alafu anasema wa inaan lisiwakihi, na chombo ambacho anachotumia kwa ajili ya kupigia mswaki na kifunika. Alafu wa inaan lisharabihi, na chombo ambacho anatumia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa ajili ya kunywa maji au kinywaji cha aina yoyote, nilikuwa natumia kukifunika. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo hili katika jamii ya Kiislamu yanakuwa hayapo. Inawezekana labda ni bwana afya, inawezekana anazungumzia habari hizi, sio bwana afya. Haya ni mambo ambayo Uislamu umetuelekeza na umetufundisha kwamba tuwe tunafunika vyombo ambavyo tunavitumia katika unywaji wa maji au kulia chakula. Ndugu yangu Muislamu, zote hizi ni njia ambazo zinatufunza au tunaelekezwa na Uislamu namna ya kutunza mazingira. Pia Uislamu ukatuelezea katika njia pia ya kutunza mazingira ni mtu anapokuwa akitoka au anapojisaidia, anapostanji, atumie mkono wa kushoto, asitumie mkono wa kulia. Kuna watu wengine mpaka leo wanatumia na wastanji kwa mkono wa kulia. Huu si utunzaji, huu ni kuharibu, kwa sababu mkono huo unatumia katika kukula. Sasa ndugu yangu Muislamu, Uislamu ukatuelekeza kwamba mtu astanji kwa mkono, asitumie mkono wa kulia, atumie mkono wa kushoto. Kufanya hivyo, na akimaliza kama nilivyosema, anawe kwa mikono yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni mwalimu wa mazingira, ni mwalimu ambaye ametufunza kutunza mazingira, mwalimu ambaye ametufunza usafi katika nyanja mbalimbali. Anasema katika hadithi ambayo amepokea Abi Qatada kutoka kwa baba yake, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha bala ahadukum fala yamassa dhakarahu biyaminihi, anapokojoa mmoja wenu asishike dhakari yake kwa mkono wa kulia, wa huwa yabula, akiwa anakojoa, wala yamsah min alkhala biyamini, wala asikamate asishike kile kinyesi kwa mkono wake wa kulia. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye anafunza jamii namna ya kutunza mazingira. Kwa maana Kinyume chake anatukataza kuchafua mazingira. Ndugu yangu Muislamu, jamii ambayo tunaishi nayo, kama nilivyokuambia, mvua zinaponyesha au katika majumba yetu, watu wengi, mtu hayuko tayari hata kuokota uchafu ambao uliopo katika mazingira yake. Anaona labda jambo hili labda kuna watu wa usafi, kumbe hili jambo ni la kwake, na Uislamu unahimiza jambo hilo. Uislamu pia unakataza kutiririsha maji machafu katika mazingira mbalimbali, ima kwa nyumba ya jirani yako au katika sehemu. Wekea, chimba shimo au weka katika mazingira mazuri ambayo maji machafu yataingia katika sehemu hiyo, sio kuachia tu maji machafu yanatiririka. Uharibifu huo wa mazingira Uislamu umetukataza. Ndugu yangu Muislamu, wayajibu ala almuslim an yatahara badanahu wa thawbahu wal makan. Anatakikana Muislamu ajisafishe, atunze mazingira yeye mwenyewe katika mwili wake na nguo zake, hata na sehemu yake. Sio msikitini tu, sio labda sio sehemu ya kazini tu, hata nyumbani. Cha ajabu, inawezekana mtu anaishi katika chumba fulani, lakini chumba ambacho sehemu ambayo anapoishi mazingira ni hatarishi, sio mazuri. Inawezekana hata deki hapigi, kuna mavumbi, kuna uchafu mbalimbali. Sehemu hiyo analala, sehemu hiyo anatumia kula, sehemu hiyo anatumia katika mambo mbalimbali. Yani hana hasafishi wala hafagii. Sivyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe hata mazingira ya nyumbani alikuwa anafanya. Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaulizwa siku moja kuhusiana na kazi ambayo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema kana fi mihnati ahlihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya kazi pia za nyumbani, kwa maana anachukua fagio anafagia, kama kuna sehemu ya kupiga deki kusafisha anasafisha. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye ametufunza kutunza mazingira. Kana fi mihnati ahlihi, alikuwa anawahudumia watu wake wa nyumbani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, tunapozungumzia kutunza mazingira, kwa maana pia Uislamu unakataza kuharibu mazingira na kuharibu miundombinu mbalimbali ambayo inaharibika ndani ya jamii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surat Al-Baqara 205, anasema wa idha tawalla sa'a fil ard liyufsida fiha wa yuhlika al-harth wan-nasl wallahu la yuhibbul fasad. Na anapoondoka akaelekea katika sehemu mbalimbali, mtu huyo huwa anaharibu, liyufsida fiha, anaharibu, anafanya ufisadi na kuteketeza mimea na viumbe mbalimbali. Kwa maana kuharibu mazingira na kuharibu miundombinu pia ni moja katika mambo ambayo Uislamu unatukataza kabisa. Kwa sababu gani? Wallahu la yuhibbul fasad. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi uharibifu wa miundombinu. Ndugu yangu Muislamu, tunapozungumzia kutunza mazingira ni kuhakikisha pia kutokata miti bila ya sababu ya aina yoyote, au kuchoma misitu pia ni moja pia mambo ambayo yanatakikana jamii ya Kiislamu yaelewe kwamba kukata miti bila ya sababu ni uharibifu wa mazingira, au kuchoma misitu, kwa sababu miti ni sababu ambayo inaelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuletea mvua. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Abasa anazungumzia namna ya kuhifadhi mazingira, anasema falyanzur al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadiba wa zaytunan wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema angalie mwanadamu chakula chake, falyanzur al-insanu ila ta'ami, angalie mwanadamu chakula chake kinapatikana namna gani.
Anna sababna almaa sabba, hakika sisi, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tumebubujiza maji kutoka mbinguni, yanakuja yanatiririka. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua ardhi mpasuko. Faambatna fiha habba, tukaotesha ndani ya ardhi hiyo punje. Wa inaban wa qadiba, na mizaituni na mizabibu na tende. Wa zaituna wa nakhala wa hadaika ghulba wa fakihata wa abba. Asema kwamba wa hadaika ghulba, na miti mbalimbali mingi na matunda ambayo wanakula wanadamu na majani ambayo yaliwa na wanyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yote hayo tumekufanyieni ni mata'allakum wali an'amikum, ni kwa ajili ya starehe yenu nyinyi wanadamu na wanyama wenu. Kwa maana ukiwa utaharibu, utakata miti bila sababu yoyote, unaharibu mazingira, unachafua mazingira. Na ukichoma nyasi au miti pia unaharibu mazingira, kwa sababu kuna wanyama ambao wanastahiki na wao wale yale majani ndio chakula chao. Sasa ukiwa umechoma bila kuna wadudu, utakuwa umewaathiri, kwa sababu utakuwa umewachoma na umeharibia mazingira yao. Ndugu yangu Muislamu, kuhifadhi mazingira ni jambo ambalo linatakikana sana. Nimalizie, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nabai anazungumzia pia namna kuhifadhi mazingira, anasema alam naj'alil arda mihada waljibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Mwishoni anasema linukhrija bihi habban wa nabata. Allah, ili tuwatoeni kutokana na hayo tuliyokuelezeni nyuma huko, tutoe ili tukutoeni nyinyi mpate nini? Habban, punje ambazo mtazipanda na mbegu mbalimbali. Ndugu yangu Muislamu, nimalizie kwa maneno adhimu ambayo aliyozungumzia Sheikh al-Azhar as-Sabiq Dr. Muhammad Said Tantawi alipokuwa anazungumzia mazingira, akasema, akaelezea mambo mengi sana, akasema wa min kulli ma taqaddam yatabayyanu lana anna shari'at al-Islam taqumu ala tahara adh-dhahiriyya wal-batina wa ala nidafati al-hissiyya wal-ma'nawiyya. Asema yote yaliyotangulia kama tuliyozungumzia hayo yanatuonyesha kwamba Uislamu ni dini ambayo inasimama katika kutunza mazingira, mazingira ya nje na ya ndani pia. Na akasema wa anna nidafata albia, usafi wa mazingira, allati yaishu fiha alinsan, ambayo mazingira hayo anaishi mwanadamu, dalilun ala salamati fitrati, ni dalili ya usalama wa nini maumbile yake, wa istiqamat aqlihi, na ni dalili za akili yake kuwa sahihi kabisa. Mwishoni akasema walmujtami'u tahurun nadhifun huwa almujtami'u alladhi yanfidhu tawjihati shari'ati alislam, jamii ambayo iko safi, jamii ambayo inahifadhi mazingira ni jamii ambayo inatekeleza zile tawjihati shari'ati alislam, ile misingi ya Kiislamu kwa usafi kabisa, kwa sababu itakuwa ni jamii ambayo yenye afya njema na mazingira yanakuwa ni mazuri kabisa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu ambao wenye kuhifadhi mazingira ya ndani na nje, ya kimoyo, yani kwa maana ndani ya moyo na nje ya moyo, kwambayo mazingira ya nyumbani, mwili, nguo na katika jamii ambayo tunaishi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.